Yaani matiti imekauka. Bwana asifiwe sana. Wape ni Mungu, ni mtu anauliza huyo Hosea, wape nini? Na ni kwa si scripture zote ni inspired. Wape tumbo ama, hebu surudia Kiswahili.
Hii ni mbaya.
Eh?
Hii ni noma.
Wape e Bwana, utawapa kitu gani?
Eh. Eh.
Wape tumbo lenye kuharibu mimba
Wape tumbo yenye kuharibu mimba na maziwa matiti makavu.
na maziwa makavu.
Unajua fruitfulness inakujaga kama sasa tuko na watoto. Tuko na watoto watatu. Ni fruit of her womb. Na hii haikujitoa hiyo fruit of her womb, iko na mbegu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hiyo mbegu ndio pate mtoto, hiyo mbegu lazima ajue kuipokea. Haleluya. Bwana asifiwe. Ta rĩu nyonaga ngarĩ. Ngarĩ nĩ njĩtĩi, ngarĩ ĩikaraga ĩ nyika. No ngarĩ ĩkĩenda mwana. Ha! Nginya nĩyonagia mũthee harĩa gwĩ.
Na njege.
Nĩ ikaraga wega. Bwana asifiwe sana.
Na njege.
Ona ĩikaraga ĩ nyika.
Ona njege. Ona ĩ mĩguĩ.
Tondũ no nginya ĩgĩe mwa ĩngĩikara ĩ nyika ũguo ndĩkuona mwana. Bwana asifiwe sana. Ekuma kũ? Na kuna ile style unasikia ati tumbo za ump irahuna na matiti makavu. Unajua nilikuwa naangalia mama akipata mimba nyondo cigĩaga iria kũringana na harĩa mwana ũcio akinyĩte. Yani hizo zinaitwa milk glands, zinaanzaga kufanya kazi immediately amepata mtoto. Na saa zile ana anyonyeshi ama ana an infant kama ule ameshikwa pale, ama hana mimba, huyo matiti yake ni makavu kwa sababu hana mazao.
Mazao.
Bwana asifiwe sana. Ninasema nini? Lazima tujue ni nini. Kuna majina nataka tuangalie iko katika Biblia. Moja yake inaitwa, iko katika wakati Mungu alikuwa anaongea kuhusu inaitwa, hii jina inaitwa Aka, A O A Q A R. Hiyo iko katika Exodus 23:26. There shall nothing cast their young, nor be barren. Ni Mungu anasema, yani casting their young, yani casting their young. Hakuna kitu kitawazuia, kitaondoa watoto wao. Na hebu soma na Kiswahili Exodus 23:26.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba
Hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba
wala aliyetasa
wala aliyetasa.
katika nchi yako.
Hiyo tasa hapo ndio hiyo neno A Q ni Greek word, ni Hebrew word. Unajua Hebrew, hii Biblia ilitoka kwa Hebrew. Wale waliandika akina Hosea walikuwa wanasikia Mungu akiongea Kihibrania. Walikuwa wanaongea. Kuna siku tulikuwa tunaomba na wewe hizi malugha lugha. Kuna siku tulikuwa kwa kanisa kwetu, naye chuma mingi anaongea na lugha. Na nikasikia huyu jamaa anaongea Kimasai. Hata kama yeye anaongea na lugha na ninasikia Kimasai. Na nikauliza Wamasai walikuwa hapo, huyu mtu alikuwa anasema nini? Huyu alikuwa anasema panuka, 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 panuliwa. Alikuwa anaomba kupanuliwa. Bwana na Kimasai.
Kimasai.
Sasa mimi sikunidi interpreter kwa sababu niliona ma interpreter wamekaa na wako shughuli zao. Nikawauliza, nao walikuwa macho wakajua. Wewe huko unajua unaomba nini? Hizi lugha pia iko na kama sasa kusema panuka na Kimasai ni iko, Kimasai unaweza kuta kupanuka hiyo ulikuwa unaombea Sio ile ninaweza omba na Kikuyu. Unanielewa? Kwa sababu lugha ni tofauti. Sasa kama hapa
Ni drama.
hii ambayo tunaambiwa hapa ni hiyo aka. Na hiyo aka inamaanisha nini? Taka tuchambue inamaanisha nini. Na inapatikana pia kwa Genesis 11:30, inapatikana tena kwa Judges 13, kwa sababu ya mama ya inapatikana kwa mama ya huyu mtumishi anaitwa nani? Huyu alikuwa na nguvu, Samson. Na ni kutolewa viungo vya uzazi. Hauna viungo vya uzazi. Yaani huwezi nini, hata kama unataka, wacha nipatiane example, si ni watu wazima wote. Kama wewe unataka seed, lakini jamaa asimami, haezi simama. Kuna watu hawasimama, haezi kusimamisha kwa ministry. Hii kitu yake haiwezi kusimama. Kwa hivyo haiwezi kumwaga seed.
Kuzalisha hiyo. Haiwezi kuzalisha.
Hivyo ndio hiyo neno inamaanisha hiyo. Twende nasikia kama Nigeria wakisema let's go deeper, lakini sasa hiyo deep ya huko. Wacha tuchambue ndio tuelewe, si ndio? Hii ni wale watu hutawaona crusade. Haezi enda crusade. Usipoenda crusade, mtu wa Mungu, kanisa itakuwa. Hiyo ni kumaanisha he ũndũ ũteka ũkũruta kũ. Lazima una door to door. Aisi utatoa wapi? Na Yesu ndiye alisema enendeni. Huyo mtu ana hii maziwa ana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Inamaanisha hivyo. Inamaanisha na hii inaongelelea kuhusu Sara, inaongelelea kuhusu Rachel, inaongelelea kuhusu Hana. Hiyo neno ndio inatumika kwa hizi zote, hizi story zote za hawa watu, na the mother of Samson na hata Rebecca. Hawa watu ambao ministers ambao wanasuffer hii kind of barrenness hawaendagi nje kuhubiri, hawana message. Unajua hata tulikuwa tunaongea na mtu tukaambiana andũ arĩa othe anene, ta rĩu ndonaga andũ arĩa othe mena kanitha nene wote ni maevangelist, wote ni maevangelist. Kama Ng'ang'a wa Neno ni evangelist mkubwa, na yeye kanisa yake huwa inachona. Ukiona mtu ako na watu wengi, lazima akuwe ana outreach. Either anafanyaga kampeni za, yani unakuta mabana kila mahali. Outreach, unajua si crusade tu, kuna watu wengine outreach yao. Kuna mtu alikuja akaniambia, kuna mtu alikuwa anasema ati aliona picha ya mtu hivyo, unaona Jane ameweka picha hapa, ati hiyo picha ilikuwa inamuita hivi, na alipoenda akaokoka na sasa ni minister wa gospel. Bwana asifiwe sana. Na hiyo kitu huwa tunaongeleshewa sana na huyu ndugu yetu. Advertising ni outreach. Alafu unaombea bana sana isikue na utasa. Bwana asifiwe sana. Jina ingine nataka tuangalie, lazima ndio tupate mazao, lazima tuende nje. Kuna ingine sasa inaitwa Shakol, na ndio hiyo Shakol, hiyo Shakol ni hiyo sasa tumechambua pale. Ati nĩngatũma nda ciao cihunage. Hii iko katika, hebu tusome katika Leviticus 26:22. I will also send wilder beasts among you, which shall rob you of your children. Rob you of your children. Sasa ni hali ũgwati mũno. Kiswahili inasema nini?
Leviticus.
Leviticus 26:22.
I will also send wild beasts among you.
Kiswahili.
Okay, sorry.
Nami nitaleta wanyama wakali kati yenu ambao watawagawanya watoto wenu na kuwaharibu wanyama wenu na kufungwa na kuwapunguza muwe wachache. Hesabu yenyu na njia zenyu zitakuwa ukiwa.
Mtakuwa wachache. Unajua, nilikuwa naangalia Biblia nikashtuka sana. Kuna kitu ilinishtua. Ebu tusome hiyo neno. Wacha tu tuisome. Iko katika, ebu soma Deuteronomy. Ni Numbers. Numbers, kuna andiko inasema, nitaipata tu. Ati Levites age yao ni 25 mpaka 50, si ndio?
5, 25 years.
Ikifika 50 ana retire.
Ana retire.
Ni maandiko. Hiyo scripture nitaipata tu. Ana retire. Sasa kanisa ikinyimwa ama ministry yako ikinyimwa watoto wadogo, hiyo rika, mateenager, ma Gen Z, energy, kuna barrenness fulani, na sio mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba tukue fruitful. Mungu anataka tukue fruitful. Na ndio hiyo neno tumesoma, anatuongelesha, anatuambia ataondoa kila kitu kinachukua mimba zetu. Si ni Mungu anasema? Kwa hivyo mapenzi ya Mungu ni tuweze kuzaa. Bwana asifiwe sana. Tuwe na mapasta wengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama mimi, hata mimi niko kwa hiyo inaitwa kuretire hiyo ya Biblia. Bwana asifiwe sana. No, ni retire. Ni retire ni.
Ni ya Reverend. Ni ya Reverend. Priest lazima retire. Priest anaenda miaka hapa.
Hallelujah. Si lakini tunaongelelea hiyo unaona hiyo todo tungithoma scripture hiyo. Hebu angalia hiyo Numbers 8:23, hebu soma.
Number 8. Number 8:23. 26.
Hebu soma, kuna kitu iko hapo nataka tu capture.
23.
23 uendelee.
Aya, kisha Bwana akanena na Musa na akamwambia, mambo yapasayo hayo Walawi ni haya: tangu walipopata umri wa miaka 25 na zaidi, wataingia ndani ili watumike utumishi katika kazi ya hema ya kukutania.
Hebu ruka pale wana retire, alafu uende chini kidogo. 25
25
30, 50.
Ya, soma 25.
25 kidogo. Okay. Waliopata umri wa miaka 50 wataacha kutumika huo utumishi, wasitumike tena.
Endelea sasa hapo chini.
26.
26.
Lakini watatumika pamoja na ndugu zao katika hema na kukutania kushika ulinzi lakini wasitumike katika huo utumishi tena.
Kulingana na hiyo scripture, walikuwa sasa wanaonyeshwa, kuna wale walikuwa wanawaonyesha jinsi ya utumishi. Kwa hivyo sasa kukikosa hii generation kwanza, sasa we are living in a very dangerous time. Ama Gen Z, watoto wetu sasa lazima sisi tuendelee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu sasa wanakataa, lakini it is our obligation kuwatafuta na ku make sure wameingia.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ku make sure wameingia. Lazima sasa tucenjie style cia kumakinyira. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Unajua nasikiaga watu wakisema ati niĩ ndingĩka show ingĩ cirekwo. Huo ni uzamani, hiyo ni mafikira ya watu wameretire. Vijana wanakuja na ndio tunahitaji kufikia, ndio tukue na mazao. Bwana asifiwe sana. No kinya uthie na style cia thaa ici.
Nĩguo.
Bwana asifiwe sana. Kwani TikTok ni ya shetani?
TikTok ni ya shetani. Eh? Shetani ataitumia, lakini sisi Wakristo tunakataa kuitumia. Eh? Inasema nini? Youthfulness lazima ikue kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Na ninaomba Mungu, ninapenda chairman hapa. Chairman, ndigwiciria kwĩ mũndũ wĩna mĩaka mĩingĩ ta chairman gũkũ. Na huyu tukianza kuimbwa anarukaga karibu aguza ceiling. Bwana asifiwe sana. Na Timotheo, Bwana asifiwe sana. Kuna neno inasema ati Musa ni Joshua. Joshua na miaka 80 alikuwa na perform kama mtu wa miaka 40. Bwana asifiwe sana. Na hiyo inakuja kwa ni Bwana analeta. Bwana ndio huwa analeta. Bwana asifiwe sana. Tuingie activities. Bwana asifiwe sana. Na kwa hizo activities, unajua nimerealize ukienda uhubiri. Kuna siku tulikuwa tunahubiri, unaona unahubiri peke yako mpaka my wife ananiambia mpaka wanapitia hapo katikati ya waya. Hapo katikati ya waya. Ninamwambia wacha wapitie tu.
Wacha wapite tu.
Wacha wapite. Ile kitu inaacha ni hiyo neno imeingia kwa Alafu mkienda Sunday unakuta wageni wengi wamekuja na ulihubiri pande ya Merom, lakini wanakuja hapa na wakusikia.
Kwa mawazo ya
Kuna vile Mungu ana connect. Bwana asifiwe sana. Kuna vile Mungu ana connect kwa sababu ulijitolea. Hivyo unajitolea huko kimaashia, utapata mazao. Bwana asifiwe sana. Hawezi enda crusade mpaka tunanyeshewa, mpaka tunahubiri na mvua, alafu ukose mazao.
Hawezi.
No nginya ukuwe na mazao. Bwana asifiwe sana. Kuna jina ingine nataka tuangalie. Hii nayo tumechambua hii ya pili kwanza, ama ninaenda mbele ya hii Leviticus. Tuko hapa hii ya pili. Hii Leviticus. Any minister experiencing shackle.